Yaman, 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 tukizidi kusonga na show bab kubwa, show bonge ndani ya Camon Radio ambayo si ingine bali ni Camon Express ambayo inaletwa kwako na kikosi kizima cha vijana watatu wa chapakazi. Tukizidi kusonga, tunakushukuru sana kwa kuwa unazidi kutufuatilia, wewe ambaye tulianza pamoja, wewe ambaye umeingia kwa sasa hivi na hata yule ambaye umeingia saa hii ama saa huu, pokea shukran, shukran Camon Radio. Yes, na tukizidi kusonga ni kwamba mwenzetu ulikuwa umetuambia numbers don't lie. It is a TBT. Hebu tueleze ulimaanishaje ulivyokuwa unasema hivyo?
Hiyo ni ile msemo ya kawaida kwamba ukiwa na numbers ndio hivyo, na kwamba nikizungumzia numbers, research imetoka kwamba masuala haya ya mapenzi kwamba 70% of women accept that wako kwa relationship. Mi niko na mtu, usinisumbue, lakini 30% of men ndo wana accept. Sijui mnaona hiyo percentage, na kwamba tunaangalia hapa tukisema kwamba wale wanaume ndo hawezi kubali kwamba mi niko na mtu, lakini ukikutana na msichana anasema niko na mtu, I'm cuffed. Na pia wewe mstaarabu, hapo nyuma nimekuuliza, nikikuuliza unasema hapana. Na najua uko kwenye mahusiano. Mbona inakuwa hivi? Mbona inakuwa vigumu kwa wanaume kusema kwamba niko kwenye mahusiano?
Naam, ni swala la kwanza, hoja ni kupongeze sana. Imekuwa muda mrefu ambao kusema kwamba uko na mtu umekuwa ukiniambia mimi haya mapenzi hayakuumbiwa mimi, hayakuumbiwa mimi. Hata siku nyingine tukawa na mjadala na MC Willis kwamba vipi boy 001 vipi? Na unapoongelea kwamba imekuwa vigumu wanaume kukubali kwamba wako katika mahusiano, na mtu anayekataa kuwa kwamba hayuko katika mahusiano kumaanisha kwamba hajapata yule mpenzi ambaye anamwenzi na anamwaminia. Unaona? Kwa mfano wewe kwa mfano Boy Charles 01. Je, at long last mwisho umeweza kukubali kwamba uko katika mahusiano?
Mimi hujai niuliza na sijai kataa. Mimi kusema ukweli, acha niseme ukweli, siko.
MC Willis akana MC Willis sasa hizi ndio testimony yake, kanipea witness. MC Willis useme kwamba tutakuulizia. MC Willis kanipea witness, sasa tuko watatu. Tumekuulizia mara kadhaa kadhaa. MC Willis wacha asema ukweli.
Sema ukweli, sema ukweli.
Ndio ukweli nasema.
Uko sure?
Niko sure.
Sure.
More than sure.
Niseme.
Hebu sema tusikie.
Status yako juzi ulikuwa umeweka nani? Status yako juzi.
Mi upost mambo na Camon Radio wa wasikilizaji wetu.
Anaficha, unajua.
Unajua wasikilizaji ni wengi, na ukichukua upost moja hakuna shida.
Unataka kusema huyu alikuwa msikilizaji?
Msikilizaji wetu nambari 1.
Hiyo ni porojo. Unajua nini? Kama unataka kupost ile msikilizaji ambaye labda amekuwa top engager, huyo tunamweka katika ile mitandao yetu ya kijamii. Si kwamba unajiwekea wewe ati unasema kwamba oh, ati huyu ni msikilizaji. Hivyo ndo
Camon inaweza kuwa imesahau. Na mimi naweka. Hamna shida.
Na wewe mwenyewe ndio social media manager mwenyewe unakasahau. Unasahau vipi? Na wewe mwenyewe ndo unadili na haya maneno. Lakini ni ukweli ni kwamba wakati mwingi unapoangalia kwa sasa kiwango kikubwa mmeweza kuona mambo mengi yanajiri katika ulingo wa mahusiano. Na unapoangalia watu hasa wanadada ama wanaume, kila siku unasikia mahusiano, oh, nini kimetendeka. Na imekuwa ni kama wanaume wameanza, hata MC Willis anaweza kuambia kwamba sasa hawaamini wanawake. Ndio maana siku hizi MC Willis anaye, lakini ukimuuliza atakwambia, anasema sina.
Atasema sina.
Na hiyo ndio imekuwa jambo, kwa sababu siku hizi wanatumia jambo. MC Willis aliniambia juzi kwamba siku hizi tengeneza photocopy yako ya moyo. Usipeleke moyo original, utararuliwa. Peleka photocopy ili kitakapoenda sekemnege fanyaje? Toa hiyo photocopy tena, chukua photocopy nyingine, chukua hiyo original, toa photocopy tena peleka kwingine, utapona haraka. Na kwa sababu ya mimi nasema hivi, visanga ambavyo vinatendeka Katika mahusiano ya kisasa ndio inafanya mpaka vijana hawakubali. Unaona wewe mwenyewe kuanzia kwako haukubali. Hata mimi sasa mwenyewe Eh?
Mimi nasema ukweli. Unasema ukweli.
Na natumai ni mambo ambayo yanatendeka katika mahusiano mpaka hata vijana wameweza kuwa na uoga, hawezi kukubali. Unajua unakubali unapokiri mbele ya watu kwamba huyu ni Mpoa wangu.
Huyu wanaita mpoa.
Alafu anidisappoint pale mbele. Unaona MC Willis MC Willis atakuja kwambia bana, mstaarabu imekuwaje?
Itakuwa aibu. Kimekuramba.
Kimekuramba, eh? Sasa heri nijifanye tu kikienda seke mnege, najifanya ni kama hakuna kitu ambacho kimetendeka, niumie lakini partially ndio inafanya.
Tuje kwako MC Willis. Tupia mbali mahusiano ya hawa mavijana vijana. Utapata wale wameoana kabisa, lakini ukikutana nao kwa hafla fulani, shughuli fulani, na wewe MC Willis una mtu? Anakataa, hapana. Mbona? Nashangaa mbona? Mbona useme tu niko na mtu, nimemwacha nyumbani, tunaishi vizuri, anaendelea vizuri, nina watoto, vitu kama hivyo.
Unajua pengine unaulizwa hivyo, unaulizwa Bwana Michael, uko na mtu? Kumbe huyu jamaa ambaye ama huyu mtu amekuuliza hivyo, ameona shati lako limechakaa. So ameamua kuuliza baidha uko na mtu? Juu vile nakuona, ai, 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 ni kama huna. So na wewe pengine kwa sababu ya pengine mambo ambayo unapitia pale nyumbani. Unajua siku hizi ndoa bana zimefika mahali bana zimekaa vita.
Na mambo yake.
Zina mambo yake, zina siri nyingi. So unapata ya kwamba unaamua kukanyagia hiyo story, unasema sina. Ama pengine utosheki, unaona? Hawa wanaume siku hizi bana. Hey. Pengine utosheki, so unaamua kwanza sana sana tuseme ni mrembo anakuuliza hivyo na wewe ni mwanaume. Ni vigumu sana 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 umwambie uko na mtu. Yes, kwa sababu unaona pengine hii ni keki moto.
Umenikumbusha wanasema kwamba men are impressed but by what they see. Sasa ukimuuliza uko na mtu, anaona niko na makrashi wengi watanitoka. Sasa ukisema kuna mtu itakuwa imemfunga.
Wanaume kila siku kwa single. Wanaume siku zote MC Willis hakuna siku ambayo mpaka ataoa aya kwa hivi ring ndasema kwamba niko na mtu, lakini hivi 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 kama huyu msanii burudani anapotoka hapa anaenda kwingine lazima awe na zaidi, si mtu wa kukaa pamoja.
MC Willis una mtu?
Yeah. Watu kwa sasa
Si mtu.
Tukate mzizi wa fitna, tukate mzizi wa fitna.
Kiukweli kusema nina mtu. So ni ile katika zile harakati za kupimia.
Una mtu.
Sijui ni tie sahihi, but ni kiukweli nina mtu mahali fulani wa fulani, lakini sijaweza kutia ile nakshi kihalisia. Lakini kiukweli ninaweza sema nina mtu, lakini sijui kama yeye kwa upande wake anajua ana mtu, but nashuku ni mtu wangu.
Umeona jinsi kwa wanaume ni vigumu sana kukubali kwamba ana mtu, na ninajiuliza kwamba mbona kwa wasichana ni rahisi. Ukimuuliza una mtu atakwambia ndio, na ukichunguza vizuri utapata ana mtu, si ati amekudanganya. Atakwambia nina mtu. Mbona inakuwa rahisi sana kwa wasichana na inakuwa vigumu kwa wanaume?
Hilo mimi sikubaliani nalo kwa sababu unapoangalia visa ambavyo vinafanyika, wavulana wanajiua, wanaua, au wasichana wameweza kuwa waongo. Hawasemi kwamba tuna mtu. Unaona? Kama unapata kwamba mtu like MC Willis amekuja ameleta proposal, anasema kwamba mimi nimekupenda hivi, anamwambia hivyo, anakubali na ana mtu. Hao wasichana kwanza ndo sio kwamba hao ndo Messi, hao ndo Ronaldo, unakuambia hao ndo Ronaldo, hawasemi ukweli. Hivyo ni kukufunika tu macho. Hawezi kujua, anajua akikwambia ukweli kwamba nina mtu, lakini basi naweza kupea nafasi pia wewe. Anajua utasema endelea na MC Willis. Sasa nakwambia tu hivyo anakuhadaa kwamba sina mtu. Na anakuanga serious, sina mtu. Hata nakwambia mfano nilikuwa na mtu mwaka uliopita ama miezi 5 iliyopita, lakini hata sema kwamba huyo ndo alikuwa na kosa. Ati nikagundua kwamba alikuwa anafanyaje? Ananicheza. Nikaamua kusonga. Hii anajaribu kuchenga taswira ambayo itakuwa inakaa kama ni ukweli. Wewe baadaye unapata una handle, unaambia kwamba mbona unafuatilia demu yangu, unapigwa nyundo hapo na unafariki.
Kwa hivyo hii research ni uongo.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo na hata najua MC Willis hawezi kubaliana na hilo. MC Willis hawezi kubaliana na hilo. Hapa mpe mic usikie.
Unakubaliana na hii research kwamba 70% of women watakubali kwamba niko kwenye mahusiano nina mtu, lakini wanaume 30% ndio watakubali peke yao?
Somehow unaweza sema ni ukweli, lakini kwa upande mwingine asilimia kubwa unapata.